Zamani katika enzi za Mfalme Suleiman, baada ya madhara yanayosababishwa na majini kuongezeka duniani, Mfalme Suleiman aliamua kuita makundi ya majini makatili wenye tabia ya kudhuru watu. Alitaka wajitokeze mbele yake na wajitambulishe. Pia alitaka wamwambie ni nani au nini kinaweza kuwa suluhisho au dawa kwa madhara waliyoyasababisha. Miongoni mwa roho walijitokeza, mmojawapo alikuwa jini mwenye kutisha kwelikweli. Akajitambulisha kama mama wa watoto, jina ambalo Kiarabu ni Umm al-Subyani. Jini huyu pia huitwa mtoto mchawi kwa sababu ya kile anachokifanya kwa watoto. Maalim Shafii The Don anasema jini huyo ana mamlaka juu ya watu na mali zao. Anaweza kukufanya uwe masikini hadi unaingia kaburini, lakini kwa mtu anayefanya naye maagano humfanya mtu huyo awe tajiri kupindukia. Japokuwa Subiani sio jini wa utajiri, lakini ni jini mwenye mamlaka na mali zote za watu, hivyo utajirisha watu kwa njia ya bukura. Kila unavyotumia hela ndivyo unavyozidi kuongezeka kuwa na hela. Maalim anasema Subiani ni jini mwenye kuonea wivu sana wanawake na mara nyingi husababisha watoto wao kufa. Jini huyu akikuvaa kwa kutumwa au kwa kuja mwenyewe, anaweza kukusababishia utasa, upungufu wa nguvu za kiume, kuharibika kwa mimba na kuzaa mtoto aliyekufa. Unaweza kuhangaika kwa madawa usiku kucha na usipone hadi ukakata tamaa ya kupata mtoto bila kujua kinachokusumbua ni jini Subiani, ambaye pia anaweza kuharibu ustawi wa kifedha wa mtu. Leo katika darasa la Maalim Shafii The Don utakwenda kujua ni jinsi gani ya kujilinda na jini Umm al-Subyani mwenye kuweza kuwa kikwazo kikubwa cha kupata mtoto au kukwama kifedha, lakini pia utakwenda kufahamu jinsi ya kunufaika na jini huyu kifedha. Awali yote, napenda kuwakumbusha wale wanaotaka utajiri juu ya pete na mafuta mamiwata. Kwa wale wanaotaka kusafisha njia zao za kipato na kujiondolea vifungo vya kimaisha pamoja na kuangalisha nyota zao, usipitwe na mafuta ya Awal Bulbul. Kwa wale wenye kuhitaji elimu za tiba asili na kuyafahamu mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa siri, usithubutu kupitwa na vitabu vya Maalim Shafii The Don. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 2556920007575. Karibu. Umm al-Subyani alimtokea Mfalme Suleiman katika umbo la mwanamke mzee aliyekomaa, mwenye macho ya bluu, nywele kama za kichaa na mwenye paji la uso la ajabu. Miale moto ilionekana kwenye kinywa chake chenye mwanya, mikono yake ilikuwa iliyojikunja na sauti yake ilikuwa kubwa kiasi cha kuangusha miti. Kwa kawaida jini huyu huwa hafichui muonekano wake halisi wala uwezo alionao, na kama ukimwita basi hujidhihirisha kwa sauti za kelele za wanyama zinazosikika mahali ambapo ni kazi wanyama hao kuwepo. Utasikia sauti lakini hautomuona mnyama. Jini huyo hupendelea kubweka, kufoka, kuzomea, kupiga kelele, kucheka kwa dharau na kadhalika. Maalim Shafii The Don anasema Umm al-Subyani hutumia sauti nyingi sana. Subiani ni jini wa kutisha kuliko wote, malikia wa ugaidi ambaye aliapa tangu hapo mwanzo kuondoa wanaume wote wa kibinadamu. Huchagua kuishi sehemu za mbali na makazi ya watu, awapo huko huvizia wasafiri wa kiume na kujidhihirisha kwa muonekano wa mwanamke mrembo. Subiani watongoza wanaume kwa namna ambayo hawezi kukataliwa. Jini huyu hupasua matumbo ya watu wanaowawinda kwa kutumia kwato zake kali na kunywa maji ya matumbo yao. Huwateka nyara kwa urahisi watoto wanaochelewa kurudi majumbani kwao baada ya jua kutua, na jini huyu hutoa mimba za wanawake. Subiani ni zaidi ya majini na mapepo wengine unaowajua. Ukifanya maagano ya mali na jini huyu halafu ukakosea masharti, basi hapo ndugu yangu labda upate mtaalamu kweli kweli, bila hivyo hauwezi kutoboa, anasema Maalim Shafii The Don. Ukienda India utakuta wanamuita Shurel, huko Yemen humuita Umdowis, kwa Syria na Iraq humuita Salawa, na kusemekana kuishi kwenye mabwawa akijidhihirisha kama samaki mtu. Huko Urusi na Ulaya Mashariki anajulikana kama Baba Yaga, jini mwenye miguu mirefu yenye muonekano kama wa fimbo. Pia jini huyu hutambulika zaidi katika vitabu mbalimbali kama Lilith, mwanamke wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, mama wa mapepo na malkia wa kuzimu. Katika dini ya Kiyahudi ambayo iliathiriwa sana na tamaduni za Mesopotamia, Lilith anatambulishwa kama mwanamke wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Vitabu vinasema Lilith aliumbwa sawa na Adamu. Baada ya Lilith kutoroka katika bustani ya Edeni na Adamu kubaki mpweke, ndipo Mungu alipomuumba Hawa kutoka kwenye ubavu wa Adamu ili Hawa awe mtiifu. Lilith alitaka kuwa sawa na Adamu na hakuna sababu ya Adamu kuwa na mamlaka juu yake, kwani aliona yeye na Adamu wako sawa. Adamu alipojaribu kumtuliza alikasirika na jozi ya mbawa zenye nguvu zikaota mabegani mwake. Lilith akatumia mbawa hizo kuruka kutoka kwenye bustani ya Edeni na kuelekea mahali pa faragha karibu na bahari ya Shamu.
Lilith akiwa katika mgomo wake, Mungu akamuumba Hawa. Baada ya kuumbwa kwa Hawa, chuki ya Lilith ilikuwa kubwa zaidi. Akaona akaonewa kwa sababu nafasi yake kapewa mtu mwingine badala ya kupata haki yake. Basi kama vile alivyofanya shetani kabla yake, Lilith akala kiapo cha kutomtii Mwenyezi Mungu na kuonyesha chuki kwa Adamu pamoja na uzao wake. Kwa sababu hiyo, Mungu alimlani na kumgeuza kwa pepo. Lilith akaishi na shetani kuzimu kama mke wa shetani, malkia wa kuzimu. Inaaminika tangu enzi hizo Lilith alikuwa akizaa mapepo 100 kila siku kama wana wa shetani. Wanazuoni wanasema hiyo ndio ilikuwa sababu ya kuitwa Umm al-Subyani, kwa maana ya mama wa watoto. Kufikia karne ya 7 ilikuwa ni kawaida sana watu kutumia njia mbalimbali kujilinda na Lilith wakati mwanamke anajifungua. Wataalamu walitengeneza hirizi na kuwawekea watoto shingoni na mikononi ili kuwalinda dhidi ya kutekwa nyara na jini Subiani. Wengine wakazining'iniza kwenye pembe za nyumba zao kwa imani ya kwamba hirizi hizo zitamzuia Lilith au jini Subiani kuingia ndani ya nyumba zao. Jini huyu pia huitwa Tabia. Katika kisa kimoja alikutana na Mtume Muhammad na baada ya kuzungumza naye akaapa kutomdhuru mtu yoyote atakayetembea na hirizi yenye majina 12. Majina hayo ni Laulabun, Halsun, Dusun, Maltusun, Sayusun, Salmasun, Tuhun, Tusadun, Asraun, Rabun, Karuhun, Alqudun na Salmanun. Maalim Shafi The Don anasema hirizi kama hizi huwa hazitengenezwi na waganga legelege, bali wale wenye maarifa ya ulimwengu wa siri. Mganga atakayejaribu kutengeneza hirizi hii na isipofanya kazi, basi mvaaji mwenye jini Subiani au atakayekumbwa na jini Subiani atafanywa kitu kibaya mno, atatamani kufa haraka. Mfalme Suleiman alipomwita jini Subiani alimlazimisha kufichua kitu ambacho kinaweza kuwalinda watu dhidi yake. Jini Subiani akaahidi kuepuka kumdhuru mtu yeyote aliyebeba hirizi inayojulikana kama Maagano 7 ya Mfalme Suleiman, na kamwe hatokaribia mtu aliyevaa hirizi hiyo. Kwa kipindi hicho, Maagano 7 ya Mfalme Suleiman ilikuwa ni hirizi maarufu sana. Ilipatikana kila mahali katika Mashariki ya Kati, Ethiopia na Afrika Kaskazini. Hirizi ilining'inizwa kwenye shingo za watoto, ikaning'inizwa juu ya mabeberu na kuvaliwa na kila mtu. Siku hizi watu wamedharau mafundisho hayo, hivyo ni kazi malalamiko ya kipato kuisha. Hirizi ya Maagano 7 ya Mfalme Suleiman ni tofauti na hirizi ya majina 12. Hirizi zote zinaweza msaidia mtu kujikwamua kiuchumi na kurejesha uwezo wake wa nguvu za kiume au kupona tatizo la utasa, endapo kama matatizo yote hayo yamesababishwa na jini Subiani. Hirizi ya Maagano 7 inajumuisha maandishi yanayoomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, ulinzi wa malaika wakuu wanne, na pia inasimulia kiapo cha Mfalme Suleiman na Umm al-Subiani. Hirizi hiyo inamkumbusha jini Subiani juu ya nadhiri yake. Wafanyabiashara huweka hirizi hiyo sehemu wanahifadhi fedha zao, kwani akitokea mtu aliyefanya maagano ya mali na jini Subiani nawe huna hirizi, basi jua kama kiwanja kitanunuliwa na pesa itarudi kwa mteja. Utashangaa unauza gari lako, bidhaa yako au unatoa huduma fulani, fedha inatoweka haraka bila kueleweka ilivyotumika. Hirizi ya jini huyu hutumika kama ulinzi kwa wafanyabiashara. Lakini kwa wale wanaotaka kufanya maagano ya mali na jini Subiani, basi usisite kuwasiliana na Maalim Shafi The Don kwa kupiga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.